Gilly Bonny Online TV.
Hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wanatoka hapo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya mchezo wao kumalizika dhidi ya Mbeya City, na kama unavyoona hao ndio mashabiki wakiwa wanatoka hapa kwenye uwanja kama unamuona bwana, tuko Mudi, mambo vipi mwanangu?
Poa, niambie bwana.
Shwari?
Shwari.
Mudi umemwona kocha?
Kocha nimemuona.
Samba Loketo umeliona?
Nimeona.
Eh?
Nimeona mpira.
Una nini la kuambia?
Tumpe muda. Anaonyesha ni kocha mzuri ambaye anaweza kumwamini kila mchezaji. Ndio maana ameweza kumtoa Chama na tukapata matokeo, lakini bado hatujapata kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kikubwa ni kumpa muda. Ni kocha mzuri anavyoonekana, kikubwa ni kumpa muda. Ya huwezi kumjaji kwa mechi moja ambayo amekaa kwenye benchi la ufundi leo. Tumecheza mpira ingawa hawa kuna moment ambazo zimetokea tukawa wanafanya high pressing. Wao jamaa wanafanya high pressing. Kwa hiyo Mbeya City ni timu ngumu sana na inakuwa na mechi ngumu inapokutana na Simba. Kwa hiyo
Mudi tu Manula ni kama amewazadia Mbeya City goli.
Manula leo hakuwa kwenye mchezo. Alikuwa ni off game today na tumii lile goli la makusudi. Kwa hiyo ni makosa ambayo kila siku tunapigia kelele, makosa magolikipa. Hata juzi umeona golikipa wa Mbeya City, golikipa wa Ihefu Ramadhani Fikirini Bakari ameweza kutoa goli la hovyo kabisa kwa Yanga. Kwa hiyo hata leo hilo goli ambalo amelitoa obviously kwa goli ya sadaka. Hakuwa kwenye game leo Manula. Ni wachezaji moja moja, hatucheza kitimu kabisa leo. Ingawa tumepata matokeo. Kwa hiyo tushukuru Mungu tumeshinda, lakini basi ndio hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.